BMG pamoja daima.
Maombi ya leseni tulionayo Kitwai peke yake leseni 200. Ukizitoa hizo leseni 200 hapa vurugu yake zitakuwa kubwa. Lazima uweke utaratibu. Hata kama unaenda kutoa leseni lazima utaratibu uwepo. Lakini hapa pana maneno. Wako watu wanasema hiki ni kitalu cha uwindaji. Uongo kweli? Kitalu cha nini? Cha uwindaji. Lakini wako wafugaji hapa nao wanasema hawana mahali pa kulishia mifugo. Lakini pia serikali za mitaa na wao wanasema watu wetu hao hawana mahali pa kufanya kazi, tuwatafutie leseni wachimbe kwa halali. Mimi niwaombe, subirini, tunatengeneza utaratibu. Utaratibu utakuja. Lazima hili jambo sio la wizara moja. Sisi Wizara ya Madini kutoa leseni tunaweza kutoa hata kesho, lakini lazima tukubaliane na mamlaka nyingine utaratibu gani tutakaotumia wa kusimamiana hapa, ili wenye mifugo waliozungumza wasinungunike, ili kwa sababu tukubaliane hapa kuna wenyeji, si ndio jamani? Ninyi mmekuja hapa mmewakuta wanaendesha maisha yao, lazima tuhakikishie usalama wa maisha yao na mifugo yao, wanakwenda wapi? Ndio dhana ile ya matumizi bora ya ardhi zingatiwe. Hapa sio Wizara ya Madini pekee, Wizara ya Ardhi lazima ihusike, mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya lazima ahusike, mkuu wa mkoa lazima ahusike. Tuliwaacha kwa muda tukiwa tunawaangalia mnakwendaje. Nichukue nafasi hii nimpongeze sana mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, wamesimamia vizuri. Naomba niwaambie, chimbeni kwenye eneo lenye leseni tu kwa sasa. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ukikuta mtu yoyote anachimba nje ya eneo ambalo halina leseni, yaani wewe umetoka huko utokako, umemwaga mama watoto wako na watoto wako, ukaenda kuanzisha shimo lako, mkuu wa wilaya, msemo wa kisasa, fyekelea mbali huyo mtu. Tuchimbe kwenye eneo ambalo na leseni. Leseni tulionayo kwa sasa ni ngapi? Moja. Imetolewa mwezi wa pili mwaka jana. Na mkifanya vurugu kwenye hiyo leseni, sisi tutakuja tutafunga hata hapo. Lazima tuwekeane utaratibu mzuri, kila mtu afanye kwa kufuata sheria. Haiwezekani tutoe leseni 200 mara moja wakati wafugaji wanalalamika serikali hii ni ya kwao na wao. Lazima tukubaliane utaratibu. Na mimi nataka niwaambieni, rais mliyemchagua Dr. John Pombe Magufuli anataka mpate maeneo ya kuchimba. Sisi kazi yetu ni kufanya huo utaratibu uende haraka ili muweze kupata maeneo ya kuchimba. Nataka niwahakikishieni, nendeni kwa amani, muwe na amani mkijua kwamba tunalifanyia kazi, lakini utaratibu huu lazima ufuate sheria, si ndio ndugu zanguni? Ndio. Lazima utaratibu ufuate nini? Sheria. Mimi Doto siwezi kuja hapa au mtu mwingine yoyote akasema haya anza leo kuchimba, haiwezekani. Lazima tufuate utaratibu. Tunayo maombi ya leseni hapa zaidi ya 200, na wengi wa maombi walioomba, labda niwaambie kitu msichojua, maombi mengi ya watu walioomba ni watu wa Mererani. Wamehama Mererani, wamekuja na kukaba na hapa. Kule Mererani kuna madeni tunawadai, leseni walizonazo huko hawajalipia. Na nakuagiza hapa afisa madini, tukianza kutoa leseni, hata kama anadaiwa shilingi moja, hiyo leseni usimpe, tupe chetu kwanza, tuachane salama. Haiwezekani una leseni Mererani, umeacha kulipa kodi ya serikali, umekimbilia Kitwai, Kitwai hujalipa, Mundalala kule una leseni kwenyewe hujalipa, baadaye tokee madini sijui Serengeti, washe gari lako uende Monduli ukachimbe. Wewe kila mahali unadaiwa, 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 hulipi kodi. Marufuku, marufuku, marufuku. Lazima utupe chetu, nilipe nisepe. Ninawaambia hili na wala sitanii. Mtu yoyote anayedaiwa annual rent, anayedaiwa mrabaha, anayedaiwa kodi yoyote ya serikali, kabla hajapewa leseni yake ni lazima alipe madeni yetu. Kila mtu afe na cha kwake. Tutakupa leseni baada ya kujiridhisha tukudai. Sasa ninyi watu wa Mererani, mtu wa Simanjiro, nyie mabingwa wa kuandika message. Usiniandikie message mimi wala waziri wangu wala mtu yoyote eti nimenyimwa leseni kwa sababu nadaiwa. Ni lazima ulipe hiyo leseni. Wako watu wengi wanahitaji, tuliwanyima wengi tukakupa wewe peke yako. Lazima ulipe kodi yetu. Hiyo kodi ikisha kulipwa, hiyo ndio inayotumika kujenga barabara ya kuja Kitwai.
Kwani niwaulizeni, mnadhani hela za kujenga barabara zinatoka wapi? Ni kwenye kodi hizo, si ndio jamani? Hapa si mnahitaji maji? Hapa si mnahitaji zahanati? Mnahitaji na kituo cha polisi? Mnahitaji na barabara? Mnahitaji na shule nzuri? Haziwezi kupatikana kama wachimbaji hawalipi kodi.
BMG, pamoja daima.